Naibu Rais William Ruto kwa siku ya tatu amekita kambi maeneo ya Pwani kupigia debe siasa za HASLA, huku akiwaonya wanaotaka kugombea nyadhifa kwa tiketi ya UDA kudumisha amani. Ruto akionya yeyote atakayezua rabsha wakati wa zoezi la mchujo kuwa atakiona. Onyo hilo la Ruto likifuatia mkutano wa faragha na wanasiasa hao Mombasa kabla ya kuelekeza kampeni zake kaunti ya Kilifi.
Naibu Rais William Ruto ameendelea kukita kambi Pwani asubuhi ya leo akiandaa mkutano wa faragha na wanasiasa mbalimbali wanaounga mkono chama chake cha UDA. Mkutano wa faragha uliolenga kutoa mwelekeo wa ushindani mkali baina ya wale wanaotaka kupeperusha bendera ya chama hicho. Ni hapa ambapo naibu rais alitoa onyo kali kuhusu watakaohusika na vurugu wakati wa zoezi hilo.
Any candidate that uses violence in UDA will be disqualified.
Ruto amekariri kuwa chama cha UDA kitaandaa mchujo huru na haki licha ya ushindani mkali baina ya wagombea. Ruto akisema anafahamu kufika huenda kukawa na watakaokihama chama hicho endapo watahisi kupigwa teke kinyume cha sheria.
We want a win-win arrangement. You must understand that your competitor could easily be your supporter once you win the nomination.
Akiwahutubia wafuasi wa chama hicho eneo la Kilifi, Ruto amedai kuwa licha ya chama hicho kuundwa hivi majuzi, wamedhihirisha kuwa na uwezo wa kisiasa.
Chama yangu ilikuwa Jubilee, chama ya hawa ilikuwa ODM. Leo tumekubali ya kwamba tutaunganisha azma yetu ili tuweze kushughulikia mahitaji na matakwa ya wananchi wadogo.
Manake mama kazi yake ni kupush. Mama kazi yake ni nini? Na mimi kwa sababu ni mama kupush najua.
Wandani wake pia wamewasuta wanaopinga mfumo wa HASLA.
Bottom up ni kusaidia mkulima mwenye anahangaika, tumsaidie azalishe chakula zaidi, ndio tupate chakula zaidi, tuondoe njaa na pia wapate pesa mfukoni. Hiyo ni bottom up.
Leo naibu wa rais tukimchagua Ruto kama president wa tano ndani ya Kenya kwa mara ya kwanza, na sisi wanyonge tutakuwa na hope ya kuwa siku moja watoto tunaozaa wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya, si ni kweli?
Sasa sisi tunatembea na hii gurudumu ya kazi ni kazi, na tunasema William Ruto ndiye atakuwa rais wetu wa 2022, si ndio?
Naibu rais anatazamiwa kukamilisha ziara yake hapo kesho kwa kuzuru kaunti ya Lamu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.